Ushauri huo umetolewa na Naibu Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Chumu Kombo Khamisi, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali wa habari katika maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani huko katika Maktaba Kuu Chake Chake. Mheshimiwa Naibu amesema mashirikiano madhubuti kati ya wadau wa habari na waandishi wa habari ni nguzo muhimu inayosaidia kupatikana kwa amani, utulivu na maendeleo katika kufanikisha shughuli za maendeleo endelevu.
Uhuru wa vyombo vya habari huzifanya jamii pamoja na uchumi wake kuchangamka, kuimarika na kustawisha maendeleo. Pale ambapo mtiririko huu wa habari umekatwa na kuelekea upande mmoja tu, basi mtu mmoja mmoja, jamii na hata uchumi huathirika vibaya sana.
Naye mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari kisiwani Pemba, ndugu Saidi Mohamed Ali, pamoja na mjumbe wa bodi ya wadhamini ya klabu hiyo, ndugu Fatuma Mohamed, wamesema vitendo vya udhalilishaji wanaofanyiwa waandishi wa habari kwa baadhi ya wadau vikiwemo vya kudharauliwa na kunyanyaswa si jambo zuri, kwani waandishi nao wanafanya kazi kwa maslahi ya nchi.
Sasa kwa kweli pia inatudhoofisha. Waandishi wote ni waandishi na wote wanafanya kazi katika vyombo vya serikali. Bahati nzuri tuseme kwamba mpaka sasa hivi Zanzibar vyombo binafsi havijafanya nguvu, havijafanya kazi ya nguvu, na ikitokea siku moja basi yanaweza kasema yale ambayo hatutaraji kusema. Inafika hatua sasa hivi kufanya kipindi cha ugua pole hospitali, kufanya kipindi cha watoto skuli, lazima uandike barua katibu mkuu ndio uweze kufanya kazi. Kwa hivyo hivi ni miongoni mwa ukaliaji wa taarifa, ni kinyume na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano kifungu cha 18, pia katiba ya Zanzibar ya kifungu cha 18 vile vile mabano moja kinazungumzia kila mmoja anaye haki ya kupata uhuru na kutoa habari.
Katika maadhimisho haya mada mbili kuu zilijadiliwa, ikiwemo umuhimu wa wadau katika kutoa habari pamoja na wajibu wa klabu za waandishi katika kuendeleza amani, ambapo maadhimisho hayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 3 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka, na ujumbe wa mwaka huu ni klabu za waandishi wa habari zina wajibu wa kuendeleza amani katika jamii. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.